Naitwa Sihaba Mikole wa SimuNzuri.com. Leo tunataka tuzungumzie simu zinazotengenezwa na kampuni ya Samsung kutoka Korea Kusini ambazo zinatengenezwa kwa brand ya Samsung Electronics. Kwenye simu za Android, kampuni ya Samsung hutoa matoleo ya simu bora. Kuna matoleo ambayo yamegawanyika katika maeneo matatu, lakini ambayo ni maarufu sana ni Samsung zile za gharama kubwa ambayo wengi ni changamoto kuzinunua. Kwenye hii video tunazungumzia Samsung za madaraja yote yaliyogawanyika katika makundi matatu. Kuna Samsung za bei rahisi, bei ya kati na bei ya juu. Samsung zote zilizopo hapa zimetoka kati ya mwaka 2022 hadi mwaka 2024, na nyingi kati ya hizi zinapokea matoleo mapya ya Android. Kuna kitu kimoja inabidi ukijue kuhusu Samsung Used. Yes, nazungumza kuhusu Samsung Used kwa sababu watu wanaulizia sana Samsung S10, Samsung S9, Samsung Note 8, yani zile Samsung ambazo zamani zilikuwa kwenye daraja la juu lakini mpaka sasa bado ziko sokoni. Kuna vitu lazima ukae uvizungumzie, tuvizungumzie na uweze kuvijua. Lakini tutazungumzia baada ya kuelezea matoleo mapya ambayo yametoka katika miaka miwili iliyopita. Ni furaha yetu ukisubscribe kwenye channel yetu, maana video tunazoposti zinakujulisha vitu muhimu vya kuangalia kabla hujanunua simu. Kitu kitakachokupa ufahamu na taarifa sahihi ya simu inayoendana na mahitaji yako. Hivyo utaweza kununua simu sahihi na kuepuka simu feki. Hutopigwa ama kununua simu mbaya. Tafadhali subscribe sasa na uliza maswali tutajibu. Tuendelee na mada yetu. Hizi ndizo Samsung ambazo tunaanza kuzungumzia. Samsung ya kwanza ni Samsung Galaxy A13. Samsung Galaxy A13 ni simu ya daraja la chini ya mwaka 2022. Kwa sasa bei yake ni shilingi 280,000 ya ukubwa wa GB 64. Betri yake ina ukubwa wa miliampia 5000, ila chaji yake haina spidi kubwa ya kupeleka umeme mwingi, kwani umeme wake ni wati 15. Kiasi hiki huchukua zaidi ya masaa matatu kujaza betri. Hata hivyo, A13 inakaa na chaji kwa masaa zaidi ya 10 ikiwa mpya. Mfumo wake wa kamera sio mzuri kihivyo, japo kamera yake kubwa ina megapixel 50. Maana kamera zake zingine zina sensa ndogo na prosesa iliyo na utendaji sio mkubwa kwenye magemu, kwani inatumia prosesa ya Exynos 850 zenye muundo wa Cortex A55 ambao ni maalum kwa kazi zisizohitaji nguvu kubwa. Toleo la pili ni Samsung Galaxy A14. Samsung Galaxy A14 4G ni simu ambayo imetoka mwanzoni mwa mwaka 2023. Ina sifa nyingi zinazoshabiana na Samsung Galaxy A13, ila Samsung A14 bei yake ipo juu, kwani ya GB 64 inauzwa 350,000 wakati ya GB 124 inafika 450,000. Kinachosababisha bei kubwa inatokana na kuongezeka kwa ubora kwenye eneo la utendaji. Samsung A14 inatumia prosesa ya MediaTek Helio G80 ambayo koa zake zenye ukubwa zimeundwa kwa muundo wa Cortex A75. Japo performance yake sio kubwa kama Samsung S23. Kioo cha Samsung Galaxy A14 ni cha IPS LCD, ubora wake huachwa mbali sana na vioo aina ya AMOLED. Chaji yake yenyewe inapeleka umeme wa wati 15, hivyo betri yake ya miliampia 5000 itachukua muda kujaa. Hata hivyo, betri yake ni kubwa na inatunza moto. Hii simu haina eSIM. Simu ya toleo la tatu ni Samsung Galaxy A15. Kwenye kipengele cha kamera, Galaxy A15 haitofautiani sana na Galaxy A14 na nyinginezo zilizotangulia. Kikubwa kinachotofautisha Samsung A15 ni matoleo mengine ya A series ya chini yake ni ubora uliopo kwenye kioo chake. A15 ni shilingi 450,000 yenye ukubwa wa GB 125. Kioo cha Galaxy A15 ni cha aina ya AMOLED chenye refresh rate ya kiwango cha 90 Hz. Kitu kinachofanya skrini kuwa nyepesi unapotachi ama kupeluzi kama SMS ama mtandaoni. Inatumia prosesa yenye nguvu ya wastani aina ya Helio G99. Kwa maana kwamba kuna vitu vingi inaweza kuvifanya bila kukwama. Faida mojawapo utakayoipata Pindi utumiapo Samsung Galaxy A15 ni kuwa chaji yake inapeleka umeme mwingi wa wati 25. Ndani ya dakika 80 ama 90 simu inajaa kwa 100%. Kwa bahati mbaya, watu wengine hizi Samsung ambazo tumezitaja, yani Samsung A13, 14 na 15, bei zake wanaziona kubwa. Zipo Samsung zenye bei ndogo maradufu. Kama ukishindwa hizi, basi hakuna Samsung utakayoweza kumiliki. Kabla ya yote, naomba nisisitize kitu kimoja. Ni furaha yetu sana sana ukisubscribe kwenye channel yetu. Video tunazoposti zinajadili vitu muhimu vya kuangalia kabla hujanunua simu, kitu kitakachokupa ufahamu na taarifa sahihi ya simu inayoendana na mahitaji yako. Hivyo utaweza kununua simu sahihi na kuepuka simu feki, hutopigwa ama kununua simu mbaya. Tafadhali subscribe na uliza maswali, tutajibu. Sasa tuangalie Samsung za bei rahisi. Samsung A03. Hii simu ilitoka rasmi mwaka 2022, yani mwezi Januari. Ni simu inayomlenga zaidi mtumiaji mwenye uhitaji wa matumizi ya msingi, kwa maana haina vitu vingi vyenye ubora mkubwa. Ndio maana bei ya Galaxy A03 ya GB 32 ni shilingi 250,000 kwa sehemu nyingi hapa Tanzania. Utendaji wake sio mbaya sana, japo inatumia chip ya Unisoc T606. Ubora wa kamera ni wa kiwango cha kawaida sana, kwani moja ya kamera ina resolution ya megapixel 2 tu. Megapixel 2 inatoa picha yenye muonekano hafifu. Kwa kuwa inajiegemea kwenye matumizi yasiyotumia nguvu kubwa, basi ukaaji wake wa chaja ni wa kiwango cha kuridhisha. Ila kama unataka simu iwe inafanya vitu vingi na kamera nzuri, basi hili linaweza lisiwe chaguo sahihi. Toleo lingine la bei nafuu sana ni Samsung Galaxy A04. Samsung Galaxy A04 imeingia rasmi mwaka 2022 mnamo mwezi wa 8. Ina bei ya kuvutia kwani kwa sasa inauzwa shilingi 240,000. Inavutia ila usitegemee kupata ubora mzuri kwenye kamera na utendaji. Ni simu ya kamera mbili yenye kamera kubwa ya megapixel 50. Utendaji wake mdogo unachagizwa na prosesa yake yenye nguvu ndogo ya MediaTek Helio P35. Kijumla, mtumiaji anayependa kuingia kwenye internet na mawasiliano pekee, basi haina haja ya kutumia pesa kubwa wakati kuna simu za matoleo ya bei ndogo. Toleo lingine la bei nafuu kutoka Samsung ni Samsung Galaxy A04s. Kioo cha Samsung Galaxy A04s ni cha IPS LCD chenye resolution ndogo, yani resolution yake ni 720 kwa 700 kwa 1600 pixel. Hii inamaanisha Galaxy A04s ni simu ya daraja la chini, kwa maana inalenga matumizi ya msingi zaidi kuliko matumizi mengine. Bei yake ni shilingi 240,000 kama mtangulizi wake. Inatumia prosesa yenye nguvu ndogo ya Exynos 850 zinazotumia muundo wa Cortex A55. Kwa wasiojua Cortex A55, Cortex A55 huwa inafanya kazi zinazohitaji nguvu ndogo ili kupunguza matumizi ya chaji. Simu zote hata zile za gharama kubwa zinakuwa na muundo wa aina mbili. Kuna muundo wenye kutumia nguvu kubwa na muundo wenye kutumia nguvu ndogo ambao ndio huu unaitwa Cortex A55. Pia kamera yake sio yenye ubora mkubwa na haina kamera ya ultra wide, japo ina kamera tatu. Toleo lingine la Samsung ya bei ndogo ni hii inaitwa Samsung Galaxy A05. Hii ni Samsung nyingine ya daraja la chini yenye maboresho kidogo kiutendaji, kwa maana inatumia chip yenye kaunafuu kiasi fulani ambayo ni MediaTek Helio G85 yenye muundo wa Cortex A75 kwenye koa zake zenye nguvu. Kama nilivyotangulia kusema, prosesa za simu huwa zimegawanyika katika sehemu mbili.
Kuna core zenye nguvu kubwa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa, mfano kucheza magame, na core zenye nguvu ndogo kwa ajili ya kufanya kazi zisizohitaji nguvu kubwa. Ndio maana hata bei yake ni kubwa kidogo, kwani inauzwa 350,000. Anyway, nilisahau kusema kuwa Galaxy A05 ilitoka mwaka 2023. Betri yake kubwa ina sapoti chaji ya wati 25. Ni dakika chache sana betri inajaa. Kioo chake ni cha IPS LCD chenye resolution ndogo na ina kamera mbili na moja ndiyo yenye resolution kubwa, na hivyo hata hivyo hairekodi video za 4K. Toleo lingine kabisa ambalo la gharama nafuu kutoka kwa Samsung linaitwa Samsung Galaxy A05s. Toleo la Samsung Galaxy A05s lina maboresho katika vipengele vya kioo, kwa maana display na hata utendaji. Japo kioo chake sio cha AMOLED, ila kina resolution kubwa ya Full HD Plus na refresh rate inayofika Hertz 90. Ni kubwa na inafanya kioo kuwa smooth. Nazungumzia kiwango cha refresh rate simu inayokuja nayo. Basi ndio maana bei yake inafika 400,000 ikiwa na ukubwa wa GB 128. Ila kitu unachokosa ni kamera nzuri. Hii simu inatumia prosesa ya Snapdragon 680 4G. Utendaji wake sio mkubwa, ni wa wastani. Matoleo yote ya Samsung yaliyofafanulia hapa ni ya daraja la chini. Mengi yanakosa vitu vingi vya maana sana kwenye ubora. Sasa basi ni muda wa kutazama matoleo yanayoibeba Samsung mabegani, yanayoshindana pua kwa pua, jino kwa jino na simu za iPhone. Kabla ya yote, naomba nirudie tena, ni furaha yetu kusubscribe kwenye channel yetu, maana video tunazoposti zinakujulisha vitu muhimu vya kuangalia kabla hujanunua simu, kitu kitakachokupa ufahamu na taarifa sahihi ya simu inayoendana na mahitaji yako. Hivyo utaweza kununua simu sahihi na kuepuka simu fake. Hutopigwa ama kununua simu mbaya iwapo utakuwa unatufuatilia video zetu. Tafadhali subscribe sasa na uliza maswali, tutajibu. Turudi sasa kwenye mada. Hizi sasa ndio Samsung ambazo zinabeba brand nzima ya Samsung kampuni. Samsung ya kwanza ni Samsung Galaxy S23. Bei ya Samsung Galaxy S23 ya GB 256 ni shilingi 1,500,000 kwa hapa Tanzania. Ndiyo, ni zaidi ya milioni 1 kwa sababu zifuatazo. Mosi, S23 inatumia chip yenye nguvu sana kiutendaji ya Snapdragon 8 generation ya pili. Ina kamera inayopiga picha nzuri kwenye nyakati zote, yaani kwenye mwanga hafifu na mwanga mwingi, kwa maana mchana. Inatumia mfumo wa memory unaosafirisha data kwa kasi kubwa sana. Huo mfumo wa memory unafahamika kama UFS 4. Kirefu cha UFS ni Universal Flash Storage. Tuachane nalo ili tutalizungumzia siku nyingine. Hii simu ina waterproof kwa maana kwamba ina viwango vya IP68. IP68 inaashiria uwezo wa simu kutoingia maji kwa muda wa nusu saa hata ikizama kwenye kina cha mita 1.5. Yaani ukizamisha kwenye ndoo ya maji, maji hayotoingia ndani ya hii simu. Kioo chake cha AMOLED kina refresh rate ya 120 Hz na haitoshi tu, inaambatana na teknolojia ya HDR 10+. HDR 10+ huongeza kina cha rangi kwenye skrini, kitu kinachoboresha muonekano wa vitu kuwa vizuri zaidi. Toleo lingine baada ya Samsung Galaxy S23 ni Samsung Galaxy S23 Plus. Vitu vyote vilivyopo kwenye Galaxy S23 Plus vinapatikana kwenye Galaxy 23. Ila bei ya Samsung Galaxy S23 Plus ni kubwa kiasi, ambayo ni 2,100,000. Hii ni ile ya GB 256. Hii inasababishwa na ubora wa ziada kwenye vipengele vifuatavyo: urefu wa simu, betri kubwa, support ya chaji ya wati 45, na pia usisahau kuwa hii simu ina support eSIM. Kampuni ambazo zinatoa eSIM kwa Tanzania ni Airtel pamoja na Vodacom. Sijapata taarifa kuhusu simu zingine, lakini ambazo zinafahamika ni Airtel na Vodacom kwa sasa ninazozijua mimi.
Toleo lingine la Samsung za gharama ambazo zina ubora mkubwa ni Samsung Galaxy S23 Ultra. Bei ya Samsung Galaxy S23 Ultra kwa sasa ni shilingi 2,500,000. Ina kamera ya resolution kubwa sana ya ukubwa wa megapixel 200. Kwenye ulengaji simu inatumia teknolojia kama mbili hivi, yani multi-direction PDAF na laser AF. Yani hata nyakati za usiku kamera zake inakitambua kitu inachokupiga picha kwa usahihi. Hii ni simu ndefu na ina jumla ya kamera 4. Kiujumla vitu vingine vinaendana na matoleo mengine ya S23. Tuangalie matoleo mapya kabisa ambayo yametoka mwaka 2024 ya kutoka kwenye matoleo ya S series. La kwanza ni Samsung Galaxy S24. Simu ya Samsung Galaxy S24 ni toleo la mwaka 2024. Bei yake ni shilingi 2,500,000. Ina kioo cha LTPO AMOLED cha refresh rate ya 120 Hz na HDR10 Plus. Ina waterproof kwa maana maji hayawezi kupenya ndani ya simu kama ikizama ndani ya kina cha mita 1.5 kwa muda wa nusu saa, kwa sababu ina viwango vya IP68. Inatumia chip yenye nguvu kiutendaji ya Exynos 2400 kwa masoko ya duniani kote na Snapdragon 8 generation ya 3 kwa masoko ya Marekani. Japo haiji na chaji ila ina support chaji ya wati 25. Pia simu ina support mfumo wa eSIM. Kuna mengi sana kuhusu eSIM. Toleo lingine ni Samsung Galaxy S24 Plus. Sifa zote za Samsung Galaxy S24 utazikuta kwenye Samsung S24 Plus, ila kuna ongezeko la kiwango cha kasi ya chaji ambayo kasi yake inafika wati 45. Kamera yake kati ya tatu inatumia teknolojia ya ulengaji wa GeoPixel PDAF. Hii inaweza kurekodi mpaka video za 8K, yani 8K. Bei ya Samsung Galaxy S24 Plus ni 2,800,000. Hii ni yenye ukubwa wa GB 512. Toleo lingine la mwisho la mwaka 2024 kutoka kwa hii kampuni ya Samsung ni Samsung Galaxy S24 Ultra. Samsung Galaxy S24 Ultra. Hii ndio kubwa la maadui inayounganisha sifa zote za Samsung Galaxy 24 na Samsung Galaxy 24 Plus. Hii ni simu ndefu, urefu wake una inchi 6.8 na yenyewe ina support charge ya wati 45 na chaji ya wireless ya wati 15. Moja ya kamera ina megapixeli 200 na ikiwa imewekewa teknolojia kubwa za ulengaji. Kuna mengi kuhusu hizi simu, ila kwa sasa tutazame toleo la mwisho ambalo ni Samsung, ambazo sasa nilikuwa nataka nizungumzie mwanzoni ni hizi Samsung used. Ili sasa ndo ni toleo kama la 15 kati ya simu ambazo nimeziorodhesha. Kuna kitu cha muhimu sana kuangalia kwenye haya matoleo. Ila sasa kumbuka ni kwamba ni furaha yetu ukisubscribe kwenye channel yetu, maana video tunazoposti zinakujulisha vitu muhimu vya kuangalia kabla ya kununua simu. Kitu kitakachokupa ufahamu na taarifa sahihi ya simu inayoendana na mahitaji yako. Hivyo utaweza kununua simu sahihi na kuepuka simu feki, hutopigwa ama kununua simu mbaya. Tafadhali subscribe sasa. Nauliza maswali tutajibu. Okay, kutokana na bei kubwa ya Samsung matoleo ya S series yamelazimisha watu kununua Samsung za zamani kama Samsung S10, S9, S8, Note 8 na hata S20. Ila tambua baadhi ya simu nyakati zake zimeshapita kutokana na kutopokea matoleo mapya ya Android. Kwa mfano, unanunua simu ikiwa ina Android 10. Matarajio ni kwamba hii simu itakuwa inapokea Android 11, 12, 13 na mwaka huu itatoka Android 14. Ila hizi Samsung hazipokei tena, ila kwenye hizi Samsung baadhi hazipokei tena matoleo mapya ya Android. Mfano tu ni Samsung S8. Ila tambua sasa nyakati zake zimeshapita. Sasa kuliko kununua simu za zamani, yapo matoleo ya daraja ya kati mapya yanayozidi ubora simu hizi za zamani ambazo wengi wanazikimbilia kwa kuamini kwamba wanapata simu bora inayoendana kwenye nyakati hizi.
Kwa mfano, Samsung Galaxy S10 imeachwa mbali sana na Samsung Galaxy A35 kwenye vipengele vingi. Sasa basi, kabla hujanunua Samsung used, linganisha kwanza na matoleo mapya ya daraja la kati.